Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo juu ya huu mgongo wa ardhi, ninakuamkia maamkizi mema kabisa, maamkizi bora kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mengine ila ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na amani zake. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama kokote pale ulipo juu ya mgongo wa ardhi, insha Allahu Taala biizni rabbil alamina, tunaendelea na madarsa yetu tunayopeana faida mbalimbali muhimu kabisa zinazoweza kutusaidia kupambana na changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, biidhnillahi alkarim, leo naomba nikufahamishe ya kuwa nataka nikupe majina 8 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyothibitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa majina hayo, biidhni rabbil alamin, unajibiwa papo kwa papo. Majina yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba unajibiwa, kwa ushahidi ya kuwa Allah anasema walillahi alasmail husna, na Allah majina yaliyokuwa mazuri kabisa, fad'uhu biha, basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Ndugu yangu, leo nataka nikufunze majina haya ambayo ndani yake linapatikana Ismullahi al-A'zam, jina la Allah lililokuwa tukufu, lililokuwa kubwa, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu kwa jina hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjibu papo kwa papo. Majina haya 8 yamekuja katika dua moja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mmoja katika masahaba wake akiyaomba. Nami nakufundisha ndugu yangu mpenzi unayonitazama, utakapoomba dua zako usiache kushikamana na haya majina 8 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yana siri kubwa na ndani yake linapatikana Ismullahi al-A'zam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutubainishia jina la Allah lililo tukufu moja hilo Ismullahi al-A'zam ni lipi. Mtume hakuwahi kutubainishia, bali alituacha tuendelee kupambana na kufanya juhudi ya kutafuta jina hilo ni lipi kwa kufanya ibadati mbalimbali na kutaja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi unayenitazama, na kuomba nitegee sikio lako la moyo na kabla ya hili sikio lako la kichwa, ili uweze kunisikiliza vyema, uweze kunisikiliza kwa makini, nikupe habari hizi nzito zitakazokusaidia katika shida yako. Ndugu yangu, lazima kwanza ufahamu ya kuwa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Lazima tufahamu kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala zinatulia nyoyo. Ndugu yangu mpenzi ambaye una stress za maisha zimekuandama, una dhiki ya moyo, wasiwasi wa moyo, shida na mitihani imekuandama, una matatizo makubwa maskini, umeshangaika pande zote za dunia, huoni msaada utatokea wapi. La taqnatu min rahmatillah. Ndugu yangu, usikate tamaa kabisa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumil kafirin. Ndugu yangu, kaa ukifahamu ya kuwa hakati tamaa katika rehema za Allah ila aliyekufuru. Waliokufuru ndugu yangu ndio wanakata tamaa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hutakiwi kukata tamaa hata kidogo, na kufunza uradi hizi za aina 8 biidhnillahil karim, yakiwa ndiyo maisha yako ndugu yangu. Majina haya kila unapomwomba Mwenyezi Mungu usiache kuyataja majina haya, na kuwapia ndugu yangu unayenitazama, utaona maajabu ya Allah zitakavyokuwa zinajibiwa dua zako. Wengi wetu huwa tunasema mimi naomba lakini sijibiwi, mimi nataja sana dhikri lakini sijibiwi. Lazima tukufahamisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yataqabbalu minal muttaqin, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali amali za watu wema. Haiwezekani ndugu yangu ukawa una shida, una dhiki, una matatizo, una mitihani, unamuomba Mwenyezi Mungu, lakini hapo hapo unafanya maasi makubwa, unafanya madhambi makubwa, unamkera Mwenyezi Mungu. Hizi pia ni katika sababu za mtu kuto kujibiwa. Na pamoja katika hadithi ya Mtume inayosema innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibu, hakika ya mwanadamu inazuiliwa riziki yake kwa dhambi tu inayomsibu. Yaweza kuwa Allah amekuandikia kesho upate riziki kubwa kabisa itakayokuletea wepesi katika maisha yako. Kabla ya riziki ile kukufikia, ndugu yangu, unamwasi Mwenyezi Mungu. Dada zangu, mnaongopa sana, mnadanganya sana dada zangu. Dada zangu, mnamfanya sana umbea, mnasema sana watu, mnateta watu na kuwasengenya. Wapo na wanaume ambao haya ndiyo maasi yetu tunayatenda. Haya maasi ni katika maasi ambayo yanamzuia mtu maombi yake yasijibiwe.
Uongo, zinaa, ushirikina, kumteta mtu, kumsengenya mtu, haya ni katika madhambi mabaya sana, Allah tuhifadhi nayo, ambayo yanamfanya mtu asijibiwe maombi yake, asijibiwe dua zake anazoziomba. Kwa ndugu yangu, wakati mwingine anza kwanza kurekebishika wewe, alafu utamuona Allah subhanahu wa ta'ala anavyokujia mbele yako biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu, haya majina sasa wapi tunayapata majina haya 8 yenye maajabu makubwa? Yeyote atakayeshikamana nayo amefaulu huyo, la shaka fihi, hakuna kabisa shaka ndani yake biidhnillahi alkarim. Ukishikamana na hizi uradi majina ya Allah 8 yenye maajabu, ukishikamana nayo haya, ndugu yangu, umejibiwa maombi yako na yatatatuka shida zako, kila mitihani uliokuwa nayo Allah atakufanyia wepesi. Mmoja katika masiku Mtume alimsikia sahaba wake akiomba dua akisema, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan badi'u samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mtume alivyomsikia tu yule mtu anasoma dua ile, akasema ninaapa hakika huyu amemuomba Allah kwa jina la Allah ambalo ukimuomba Allah anakujibu hapo hapo. Kwa maana yule bwana amejibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua aliyoiomba ndani yake ipo Ismullahi al-A'zam. Lakini Mtume hakuwabainishia masahaba kuwa Ismullahi al-A'zam ni jina ipi katika majina yale, hakumbainishia. Lakini wewe usiache haya ndugu yangu, shikamana nayo, kamatana nayo. Wallahi nakuapia ndugu yangu, dhiki zako, mitihani yako, matatizo yako, balaa, shida ulizokuwa nazo, mabalaa kemkem yaliyokuandama, stress zimekuandama, mawazo maskini, unahangaika, familia yako imeparaganyika, haieleweki ndugu yangu, utakuja kuona maajabu ndugu yangu. Shikamana na majina haya. Katika hii dua, jina la kwanza kabisa linalopatikana ndani yake ni ya Allah, ya Allah. Na baadhi ya wanachuoni wapo waliosema kuwa hili ndio Ismullahi al-A'zam, lakini hakuna uhakika, ni jitihada zao tu. Wapo wanasema ya Allah ni Ismullahi al-A'zam. Ndugu yangu, unapoumwa sema ya Allah. Dunia yako imeharibika, sema ya Allah. Una dhiki ya maisha, sema ya Allah. Kila kitu chako kimeenda ovyo, sema ya Allah. Mambo yako yamevurugika, biashara haieleweki, watoto hawaeleweki, sema ya Allah. Katika uradi ambazo zisikupite siku unazisema, basi miongoni mwao ni neno ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lisije likakupita uradi huo ndugu yangu. Uradi mzito kabisa, jina la Allah hilo tukufu lina siri kubwa kabisa ndani yake. Na nakupa bishara njema ninazokupa ndugu yangu, unapolisema kwa wingi hili jina, hata kama una kijicho katika mwili wako au una hasadi katika mwili au una uchawi katika mwili, ukilitaja mara nyingi jina hili, huwa unausikia mwili unapata joto na unatoka jasho, kwa maana sihiri, vijicho na mahasadi yanabatilika katika mwili wako. Ya Allah, usiache kusema jina hilo la ya Allah. Jina la pili linalopatikana katika dua hii aliyoiomba huyu sahaba ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Pale aliposema la ilaha illa anta, maana yake ni la ilaha illa Allah. Ile dhamiri ya mwisho kule anta tunaitoa, tunarudisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni la ilaha illa Allah. Nabiullahi Musa alayhi salam alimwendea Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Rab, e Mola wangu, nifundishe mimi dua ya mimi peke yangu, dua ambayo ni nzito sana, nitakapokuomba hiyo dua ya Rab, usinirudishe mikono mitupu, unijibu papo kwa papo. Najua nini Mungu alimjibu Musa? Akamwambia, ya Musa, qul la ilaha illa Allah. Ewe Nabiullah Musa, nabii wangu Musa, sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa akashtuka na akashangaa, akasema, ya Rab, la ilaha illa Allah, kila mtu ajua, kila mtu ajua la ilaha illa Allah. Shaomba watu wengi wanaisoma la ilaha illa Allah. Mimi nataka unifundishe ile yenyewe, ile nzito, tofauti na la ilaha illa Allah. Musa hajui maskini. Allah akaapa kwa dhati yake, akaambia, ninaapa kwa dhati yangu ewe Musa, hii la ilaha illa Allah unaiona ikichukuliwa ikawekwa upande mmoja wa mzani, alafu upande mwingine vikawekwa dunia na vilivyomo vyote, wallahi vitainuliwa kwa kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah. Usifanye mchezo na la ilaha illa Allah. Yoyote yule ambaye amekaa dhikri yake ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, muogope kabisa mtu huyo ndugu yangu, mkalie mbali kabisa mtu huyo, kwa maana siri kubwa na karama kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anamshushia mtu huyo. Ala Bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah nyoyo hizi zinatulia. Ukiona nyoyo yako ina tafash ya moyo, maisha imekukamata sawa sawa, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wallahi utaona amani utakavyoipata, utaona moyo wako unatulizana, mwili wako unatulizana, na mambo yako pia yote yatatulizana. Kama mambo yako hayajatulia, hayako sawa sawa, sema la ilaha illa Allah. Nyumba imeondoka baraka, wana nyumba ketini chini, semeni la ilaha illa Allah. Mtaona baraka zitarudi katika nyumba yenu, mtaona watu watatulia katika nyumba yenu, mabinti wasiolewa katika nyumba hizo wataolewa biidhnillahi alkarim. Lakini sisi kwa bahati mbaya hatuna desturi hata kidogo ya kukaa tukamtaja Mwenyezi Mungu katika majumba yetu. Mara ya mwisho jiulize, lini ulikaa chini walau hata mara 100 tu ukasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kalimati tauhid ambayo Mtume anathibitisha yoyote ambaye man kana akhiru qalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye neno lake la mwisho litakuwa ni la ilaha illa Allah, peponi huyo. Uradi mkubwa huu ambao huu kautoa Allah mwenyewe kwenda kwa Nabiullahi Musa. We unasubiria nini ndugu yangu? We unasubiria nini ndugu yangu? Nini unachokisubiria? Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni jina ya pili ndugu yangu, ama uradi wa pili ambao ukishikamana nao biidhnillahi alkarim unajibiwa maombi yako papo kwa papo. Ama jina la tatu linalopatikana katika jina hilo ni Alwahid. Ni jina linalosema Alwahid, la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya wahidun, ya wahidun, ya wahidun, ya wahidun, ya wahidun. Usiache katika maombi yako kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jina hilo, ya wahidun, ya wahidun, ya wahidun. Aliposema la ilaha illa anta alwahid, alwahid, Allah mmoja, unampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Jina hili ndugu yangu lina siri kubwa ndani yake. Una matatizo, una dhiki, una mitihani, una mabalaa yamekushika, sema alwahid, alwahid, au ya wahidun, ya wahidun, ya wahidun, ya wahidun. Ama jina la nne ni Almannan. Pale aliposema Almannan, subhanallah, Almannanun, jina tukufu kabisa ndugu yangu mpenzi unaonitazama, jina zito kabisa lenye siri kubwa, Almannan. Ukipatwa na dhiki, ukapatwa na mitihani, ukapatwa na shida, ukapatwa na misukosuko na mabalaa, una haja yako unaihitajia, una jambo lako unalolitaja ambao unajua kiumbe hakuna anayeliweza isipokuwa ni Allah peke yake. Maradhi yamekuandama, sema ya Mannanun, ya Mannanu, ya Mannanu, ya Mannan. Utaona faida yake. Ndugu yangu, haya majina ninayokupa yana siri kubwa. Kumbuka Mtume alimthibitishia yule sahaba kuwa ameomba katika majina aliyoyaomba ndani yake ipo Ismullahi al-A'zam, jina la Allah subhanahu wa ta'ala ni linapatikana katika dua hiyo. Ni majina manne hayo nimekupa ndugu yangu: ya Allah, la ilaha illa Allah, Alwahidu na Almannan. Haya ni majina manne. Bado kuna majina mengine manne yanaendelea nayo ndani yake yana siri kubwa. Ni yapi hayo majina manne ndugu yangu? Tukutane tena katika darsa inayofuata baada ya hii insha Allahu taala, ili tuweze kujua majina yote 8 yaliyokuja katika hiyo dua yenye maajabu makubwa kabisa ndani yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalie iwe ni sababu ya kutatuka na kuondoka shida zetu. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.